Kuna watu wamejiwekea misingi kabisa kwamba yeye lazima anaishi kijanja kijanja na hana shida. Unakuta au hataki kabisa shughuli. Anakuja hapo, bwana unajua kuna hili na hili, anakuja hivi kuna hili. Sasa unakuta watu wengine ni watambuzi, wana uzoefu. Akimbana anakuja kukuta, anaijiliwa wa kwanza muongo, wa pili muongo, wa tatu. Kwa hiyo hata wanne anaweza kumuita muongo hata kama ni mkweli, kwa sababu ashachoshwa. Kwa hiyo kwanza tunasema ndugu zangu, tumche Allah. Yale matatizo tulionayo Allah ndio anayeondoa. Na kama ni zaka, hiyo zaka unaopewa hiyo tayari Allah alipanga itakuja kwako. Tusiwakere watu, wala tusiwasumbue watu, wala tusipite kwenye hao nani hao watu ambao wana shughuli zao au watu maarufu. Kuna watu wanajulikana wanafanya khairi nyingi, au madukani au wapi. Acha. Ukiona hali imekuwa ngumu zaidi, wallahi mimi nakushauri unafanya maarifa ya mkopo. Tafuta mkopo, Allah anajua. Na hata huyu unayemkopa kama ni mtu anayejua huyu anakopa leo futari, anaweza kukupa bila kukukopesha. Hiyo ya kwanza. Ya pili, namna nzuri ya kuwatambua jamani, mimi ninachosema siku zote ni kurudi kupitia maimamu. Maimamu wallahi nakwambieni, sisi ndio tunajua, tunawajua hawa watu. Mimi kwenye mtaa wangu unaokaa, ukija leo nitakwambia huyu na huyu na huyu. Una nini? Una nguo, peleka kwa fulani, peleka kwa fulani, peleka kwa fulani. Kuna chakula, peleka. Tunajua na wajane tunawajua, kwa sababu ukiwa shekhe lazima ufanye mambo ya kijamii. Si umeelewa? Yani hii ninachokuambia si, yani si huwezi kuja nikaumiza kichwa. Ukija unasema nataka yatima, nachukua simu, yatima ni fulani. Jamani kuna kitu hapa. Sasa unaona hawa maimamu, shekhi, hawa mashekhe walioko kwenye misikiti wanawajua wenye haja. Wengine ni wale watu ambaye watu wa kheri, wanaofanya kheri, ambaye wako mara nyingi pia unaweza ukawatumia, lakini watumie baadhi ya watu ili kifike. Ama huyu mwingine ambaye anapita na nini, ukijiridhisha basi mpe, msaidie kile unachoweza. Lakini si vizuri. Kwa mfano mimi juzi Sheikh Hassan hapa, jana sio juzi, nimetoka zangu hapa wapi hapa chini hapa. Hapa maeneo hapa ni wapi nimetoka? Mahasini pale jioni ile kabla ya asiri nilikuwa nakusalia nyumbani. Natoka napiga hivi mataani, je kijana mmoja kafunua nguo. Bom, kaweka kama vile lini, yani limekaa kama jipu bwana. Nilipoangalia karibu nianguke. Nikasikia mwili umecheza. Jamaa mmoja kanambia hamna, huyu miaka yote yuko hivi hivi, wala hilo ni jamaa katengeneza nini? Katengeneza sijui bigina vitu gani? Si mgonjwa huyu. Si umeelewa? Kwa nini tunafanya hivi? Hapo mataani Sheikh hapo. Sikuamini, nilitaka kudondoka. Kwa sababu yani ameifunua hivi ananionyesha anataka msaada. Mpaka nikahisi hivi. Yule bwana kana huyu miaka yote wala hapo hakuna, ni vitu vimetengenezwa hapa, ukimwambia ngoja tushike basi anarudishia anaondoka. Sasa vitu kama hivi kwa nini tufanye hivi jamaa? La yajuzu wallahi, si sahihi bwana. Alafu vipi wewe ni mzima unataka ugonjwa? Kwa ajili tu ya riziki jamani. Hakufa mtu kwa ajili ya riziki, ila siku imeisha ndio siku unaondoka. Hata ukiwa tajiri haingii. Hata ukiwa tajiri hata kijiko kimoja kiingii. Sasa kwa nini tunakuwa hivi? Alafu tujue ndugu zangu, Mtume anasema inna rizqa la yatlubu sahibuhu kam ashaddu mimma yatlubu al-maut. Hakika riziki inamtafuta muhusika wa riziki yake kuliko mauti anavyokutafuta. Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu mauti? Yatikum walau kuntum fi buruji mushayyada. Maiti yatapenya paka hata kama mkiwa kwenye ngome zile imara madhubuti, lakini riziki zaidi. Sasa kwani tunakuwa na wasiwasi?